Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na maana ya tauhid na umuhimu wa tauhid. Tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba maana ya tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika ibada anazozifanya mwanadamu na pia katika matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya na pia katika majina yake na sifa zake. Kisha tukazungumzia kuhusiana na umuhimu wa tauhid. Nadhani tukasimama hapo. Leo ni mwendelezo wa darasa letu kuhusiana na umuhimu wa tauhid. Tukazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ailinganie tauhid, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamnyanyua daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mbora wa mitume alaihi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa akae katika mji wa Makka miaka 13 akilingania tauhid, sio miaka 23. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka 13 akilingania tauhid. Subhanallah, angalia jinsi gani umuhimu wa tauhid, jinsi inavyotakiwa kwa dai aipe tauhid umuhimu mkubwa pindi anapoanza kufanya dawa. Watu wengi ndugu zangu, hasa sisi ambao tunafanya dawa au maduati wengi, wanajisahau kujaribu kuanza manhaji ya Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Dr. Fauzani rahimahullah, Sheikh Saleh Al-Fauzani, kwamba tauhid ndio msingi wa kwanza ambao dai anatakiwa aushike na aanze kuufundisha. Bimaana mtu anapokosa kuanza kufundisha tauhidi katika dawa yake, mara nyingi sana anakuja anaanza kuzungumza mambo ambayo ni makubwa zaidi, kitu ambacho kinafanya watu waweze kugawanyika, watu wasimuelewe, watu wamfikirie vibaya, wamdhanie vibaya dai, na hali ya kuwa huenda nia yake ilikuwa nzuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa manhaj, akapewa njia na msingi na kitu ambacho anatakiwa aanze kukifundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akailingania tauhidi Makka ndani ya miaka 13. Anawaambia watu, qulu la ilaha illa Allah, qulu la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapowaambia watu, kila anapokutana na watu, alikuwa akiwaamrisha waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila anapokutana na watu akitaka kuwafikishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa anawaamrisha kwamba waseme la ilaha illa Allah. Nini maana ya la ilaha illa Allah? Na maana ya la ilaha illa Allah maana yake hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, kwa ukweli, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya washirikina waliokuwepo katika mji wa Makka waliyafahamu zaidi na sisi tunavyoyafahamu sisi. Watu wa zama hizi tunavyoifahamu la ilaha illa Allah, tunahisi kwamba ni kitu cha kawaida tu, ni neno la kawaida tu, kwa sababu ni neno ambalo labda pengine mtu linamuingiza ndani ya Uislamu au linaweza mtu akikufuru neno hilo anatoka katika Uislamu. Lakini la, neno la ilaha illa Allah lina maana kubwa. La ilaha illa Allah hauwezi wewe ukaijua ukaifahamu alafu baadaye ukawa wewe unafanya mambo yako unayojua wewe yanayopingana na mafundisho sahihi ya Uislamu. Huwezi kuifahamu la ilaha illa Allah alafu baadaye wewe ukawa ni mushriki, waliyadhu billah. Huwezi kuifahamu la ilaha illa Allah ukawa ni azani, ukawa ni mzinifu. Huwezi kuifahamu la ilaha illa Allah ukawa ni sariq, ukawa ni mwizi. Huwezi kuifahamu la ilaha illa Allah ukawa ni mwenye kuwahama wazazi wawili. Huwezi kuifahamu la ilaha illa Allah ukawa ni tariku swala. Ndugu zangu katika imani, la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nafyu na nguzo ya pili ni al-ithbat. Unaposema la ilaha illa Allah, maana yake kwanza neno hili lina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza unakanusha kwamba hakuna kitu chochote kinachopaswa kuabudiwa kwa haki, hakuna. Kisha unathibitisha kwamba Allah aliyeumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba mabahari, akaumba milima, akamuumba mwanadamu, akaumba vilivyomo mbinguni tusivyovifahamu, min almalaika wa ghairiha, na akaumba vilivyomo ardhini ambavyo vingi hatuvifahamu. Basi yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa. Ya subhanallah. Kabla ya siku chache zilizopita katika baadhi ya nchi nilikuwa nikisoma habari kwamba kuna mtu ameadhibiwa kufungwa miezi 18 eti kwa sababu kasema Yesu sio Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watukufu wa Islamu, labda niwaambie kitu. Makafiri wanaifahamu la ilaha illallah, wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Makafiri wanajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayeumba na ndiye anayetoa riziki na ndiye anayefisha na ndiye anayehuisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri nyoyo zao zinakiri ya kwamba Yesu sio Mungu. Nafsi zao, akili zao, nyoyo zao zinakubali ya kwamba Yesu sio Mungu, kwa sababu Yesu hawezi kutoa riziki, Yesu hawezi kufisha, Yesu hawezi kuhuisha isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ukamchukua padri au pasta au yoyote katika watu ambao wanaosema kwamba Yesu ni Mungu, ukawaonyesha, niambie kwa ukweli kwamba nani aliyeumba mbingu? Atasema nani? Nani aliyeumba ardhi? Atasema nani? Bila shaka ni kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlazimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akae katika mji wa Makka ambao ulikuwa umeenea shirki. Watu walikuwa wanayaabudu masanamu, watu walikuwa wanayatukuza masanamu, watu walikuwa wanafanya maovu mengi katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam akae katika mji wa Makka miaka 13 akilingania tauhid. Na hii ni moja katika mambo yanayoonyesha umuhimu wa tauhid. Ndugu zangu maduati, ndugu zangu katika imani, tuwe jambo la kwanza ambalo tunalotakiwa kulingania iwe ni tauhid. Tunaporudi baada ya kumaliza masomo tukaenda katika viwanja vya daawa, au tunapotaka kwenda kufanya daawa, tukafanya jihadi ya kuilingania dini ya Allah, tukaitangaza dini ya Allah, basi kiwe kitu cha kwanza ni tauhid, kuwafundisha watu waijue la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, kuijua la ilaha illa Allah sio kujua kuitamka tu, bali unapoijua la ilaha illa Allah kuna mambo yanatakiwa uyafahamu ambazo ni sharti za la ilaha illa Allah. Ndugu yangu katika imani, je, labda nikuulize, unazijua sharti za la ilaha illa Allah? Na tunapozungumzia neno sharti kama sharti, maana yake ni kitu ambacho watu wa usulu wanasema sharti maana yake ni kitu ambacho kinapokosekana basi kunakuwa kumekosekana kitu, na kinapopatikana ndio kupatikana kitu, lakini sio ni wajibu kwamba kupatikana kwake ndio kuwa kumepatikana kitu. Maana yake ni nini? Mfano udhu. Ukitaka kuswali, swala yako haiwezi ikaswihi mpaka utawadhe, lakini haina maana kwamba unapotawadha ndio kwamba ndio umeswali. Kwa hiyo sharti maana yake inapokosekana basi na jambo linakuwa halipo. Sharti za la ilaha illallah ndani ya nafsi zetu tunapozikosa, basi yawa ile la ilaha illallah ni hewa, haipo, kinakuwa ni kivuli tu, si twatembea, lakini la ilaha illallah ndani ya nafsi zetu hakuna. Wengine tunajiita Abdallah, wengine Abdul Karim, wengine Abdurrahman, wengine dada zetu wanajiita Salma, Khadija, Laila, lakini la ilaha illallah ndani ya nyoyo zetu hakuna, kwa sababu sharti za la ilaha illallah hazijakamilika katika nafsi zetu. Ndugu yangu katika imani, tuishie hapa, halafu tukutane katika kipindi kinachokuja tuzizungumzie kwa ufupi sharti za la ilaha illallah, kisha tuzipime, tuziweke katika mizani, ni kwamba ziko katika nafsi zetu ama hakuna, na kama hakuna tujue ni jinsi gani tuzirudishe ndani ya nafsi ili tuweze kupata maisha bora hapa duniani na kesho akhera. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.